Anaitwa Dada Tiko, mwite Tiko, wimbo unaitwa Naogopa. Of course wimbo huu umeandikwa na Foby akampa Tiko aweze kupita nao kwenye beats na vitu vingine pia. Sasa leo kupitia exclusive interview tumemtafuta Tiko, tupige naye story hapa kidogo kuhusiana na mziki ambao anaufanya, unajua eh. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Tiko amezungumza leo. Kwa hiyo by the way, stay tuned in R Music Show, tuko na Tiko leo. Tiko, mambo vipi?
Oh, poa mzima?
Gray hapa Ruvuma FM.
Na?
Gray Ruvuma FM.
Eh, niambie. Mambo, umenitumia message WhatsApp eh?
Yes, of course kutumia message WhatsApp. Mambo vipi lakini?
Eh, niambie.
Bana barida tu, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu, tunapambana.
Okay, so nataka tuzungumze kidogo.
Nipo tu saluni hapa. Tunaweza kupiga story, hamna shida.
Yeah, tunataka kuzungumza hata saluni.
Eh,
Okay, sasa Tiko,
yeah.
Tuzungumzie pia kuhusiana na ngoma yako hii hapa ambayo inaitwa Naogopa. Tujue idea ya Naogopa ni nini ambacho kimeimbwa humu.
Idea ni nyimbo, yani idea ya mapenzi, yani ni nyimbo inahusu mapenzi, lakini sio mapenzi yanayoendelea, ni mapenzi ambayo mtu ambaye alishakata tamaa kwenye swala zima la mapenzi. Ndio ilipokuja neno Naogopa.
Okay, hongera sana Tiko.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay. Sasa tumeona pia ngoma yenyewe ndio hii hapa na tumeona pia vile ambavyo imefanyika. Sasa nataka nijue tu kwamba idea ulikuwa nayo wewe mwenyewe ama ni idea ambayo alikupatia mtu Tiko?
Hapana, idea ilikuwa ni ya Foby ambaye ndo mwandishi wa hiyo nyimbo.
Okay.
Kwa yeye mwenyewe ndo alifikiria nini mpaka kuandika kitu kama hicho. Na ni kitu cha kushangaza kwa sababu Foby yeye ni mwanaume lakini ameweza kuandika kitu kama hiko, yani kitu ambacho kiko tofauti sana.
Of course, pale ulipoachia ngoma Naogopa nafikiri ilikuwa ni Julai mwezi wa 7 mwezi uliopita. Comments zinasemaje, raia wanasemaje kwenye Instagram, Facebook na ukikutana nao mtaani labda baada ya kuachia video YouTube, raia wanasemaje kuhusiana na ngoma yenyewe?
Comments nzuri, watu wameona, yani watu wengi sana wananisifia na wanasifia kazi iko vizuri na nimeongeza kiasi cha mashabiki kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona Naogopa ni nyimbo ambayo imenitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Okay, nimeona video yako Tiko bana, video moja kali sana unajua eh. Na nimeona location scenes za mule ndani pia jinsi ambavyo director ameifanya. So nataka nijue idea ya video kuwa katika staili ile ambayo imefanyika, nani aliipendekeza, mwenyewe Tiko ama director ambaye ameshuti video? Na tujue sasa idea video imetoana na nani ambaye ameshuti hiyo video?
Huwa mara nyingi sana naacha kazi director afanye kazi yake.
Okay.
Nilivyomsikilizisha hiyo kazi director Kilonzo akasema nitakupa jibu kesho tunafanya kitu cha aina gani. Kwa hiyo siku aliponiita niende ofisini akaniambia idea yake na vitu anavyotaka, nikakubaliana na yeye. Yeah. Kwa hiyo kila kitu pale yeye mwenyewe ndo aliamua kwamba tunatakiwa tuwe hivi, tuwe hivi, naomba uwe hivi, uwe hivi, tutafanya kitu fulani.
Okay. So nimehesabu ngoma zako, hii ni kama ngoma ya 5 hivi Tiko. Mimi ni kati ya watu ambao nakufuatilia sana of course. Nataka nijue hii Naogopa ni ngoma ambayo ndio imepenya kuliko zingine eh?
Hii nyimbo inaweza kuwa ya 5 sasa.
Yeah.
Katika 5 ni moja kati ya nyimbo ambayo zimefanya vizuri. Hiyo siwezi kuficha hilo.
Yeah, ni kweli mzee. Video na audio tujue producer.
Video amefanya Kilonzo, audio amefanya Slim. Yeah.
Okay, sawa. Sasa tujue pia Tiko, wewe ni dada ambaye anafanya muziki, unajua wadada kufanya muziki peke yao bila management kusimamia bana kwa ngumu. Uko chini ya management yoyote?
Hapana, siko chini ya management. Niko mwenyewe. Yeah, nimesimama mwenyewe kwa kila kitu.
Okay, sawa. Sasa Tiko, moja kati ya vitu ambavyo ningependa kufahamu, umesema kwamba wimbo aliandika Foby akakupatia na ukapita nao. Nataka nijue wewe ndio ulikuwa kwanza kumuomba Foby akuandikie ama Foby aliandika tu ngoma akaona Tiko labda nikampa akapita nayo. Nataka nijue hapa vitu hivi viwili. Wewe ulianza kuomba wimbo ama Foby aliandika kama kupatia tu wimbe?
Mimi nilimconvince kwamba nilimuomba yeye aniandikie, lakini baada ya mimi na yeye kuelewana, kumwambia kwamba nataka kitu fulani ama kitu fulani. Yeye tu nilimtumia beat na yeye akaja akaleta kitu kama hicho. So ni idea ya kwake. Mimi tu nilifanya kumwambia kwamba nataka kitu fulani.
Ah, haina noma. So nasikika sasa hivi live kupitia 91.7 Ruvuma FM Radio na show inaitwa R Music Show, show kubwa kuliko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. And of course, zungumza na mashabiki, ngoma ndio hiyo inaitwa Naogopa.
Yaani kiukweli mimi nawaomba waendelee kunisupport Waendelee kunisupport na mimi naahidi sitawa disappoint kwa sababu bila wao mimi siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kufika popote. Sote ni Watanzania, especially vijana wenzangu tu, tusaidiane kwenye kusapotiana. Unajua kazi, mtu anayefanya kazi anahitaji sapoti, kwa hiyo inabidi tusapotiane ili tufike mbali, sababu ningeweza kufanya shughuli yoyote ile ambayo ingefanya wajisikie aibu kupitia mimi, lakini nimeona siwezi kufanya hivyo vitu vingine, bora nifanye kitu ambacho naweza nikafanya na ikaniletea heshima mimi na ikaleta heshima Tanzania. Kwa hiyo ninaomba tu tusapotiane.
Haina noma. Bana, thanks sana Tiko.
Nashukuru sana.
Wagwan. Bana, naitwa Tiko, tupigane story kwenye exclusive interview leo. Jumatano nzuri sana tarehe 21, unajua eh? Bado mashuti yanaendelea. Kesho tuko na nani? We don't know kwa sababu anayejua kesho ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kesho tutajua pia nani tuko naye. So case dakika 5 ndizo ambazo zimebakia. Unajua eh? Naomba usikize vocals hapa za Foby, ngoma yake mpya inaitwa Sina Muda, alafu nitaiachia yenyewe ndio itakuwa ndo good indeed leo. Hii hapa ni ngoma Foby inaitwa Sina Muda, vocals zake.
Oh, yeah. Oh, nashangaa kuona anajiliza, anakuja anatamba, magoti chini yanapo.